Karibu sana. Shirika la Viwango Tanzania limetangaza kupambana na waingizaji, wasambazaji na wauzaji wakubwa na wadogo wa mafuta ya petroli yenye viwango hafifu. Hatua hiyo imekuja baada ya hivi karibuni TBS kufanikiwa kukamata tani 38,521.18 za shehena ya mafuta ya petroli kutoka nchi za Falme za Kiarabu yaliyoingizwa nchini yakiwa chini ya kiwango. Mwanahabari wetu Josephine Mwaiswaga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa hiyo katika ukaguzi wetu wa hivi karibuni, shirika lilikagua shehena ya mafuta kwenye meli ya MT Rosebery John B kutoka Falme za Kiarabu ambayo ilikuwa na metric tons 38,521.18 za mafuta. Baada ya kuyapima mafuta hayo, tuliyaona hayakidhi kiwango cha Tanzania.
Ni mkurugenzi wa shirika la viwango Tanzania TBS Joseph Masikitiko akieleza namna ambavyo TBS ilivyofanikiwa kukamata tani hizo za mafuta petroli yanayodaiwa kuingizwa nchini yakiwa na viwango hafifu. Masikitiko amesema wamefanikiwa kukamata shehena hiyo ya petroli isiyo na ubora baada ya TBS kuanzisha maabara ya kupima sampuli za mafuta na kubaini uwepo wa baadhi ya kasoro.
Uwepo wa hii kemikali unaifanya petroli iweze kuvuta maji kwa wingi, na matokeo yake ukitumia kwenye magari injini zinaharibika au mtambo unaharibika. Lakini jambo jingine, unapopima mafuta unatakiwa ununue mafuta, lakini kama kuna kemikali hii ya oxygenate na yenyewe unainunua, sio mafuta.
Amesema watumiaji wengi wamekuwa wakilalamikia uwezo wa nishati ya petroli inayouzwa kwenye baadhi ya vituo vya mafuta nchini, ambapo TBS imesema zoezi hilo pia itavihusisha vituo hivyo vya mafuta. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar.